Na kufumbua bisu lipo kichwani, yani limetoboa bichwa. In the movie. Big up sana kwa wote ambao tayari mmekwisha subscribe channel yetu na mnaendelea kusubscribe na kulike na kushare. Mmetisha kinoma noma, naendelea kufuatilia channel hii ili kupata movie kali, uchambuzi wa movie kali, review anaita.
Yeah.
Ili najua wapenzi wa movie tunajuana. Bwana, mambo vipi shikwa?
Fresh bwana.
Shwari shwari.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, nimeamka salama, sijui wewe bwana.
In. Bwana, tuko bie, tuko poa kabisa.
Familia wazima wote kabisa.
Familia iko poa kabisa, tunamshukuru Mungu.
Eti eh?
Siku zinaenda kama hivyo.
Bwana, kwanza umesema jina la movie inaitwaje?
Inaitwa Sisu.
Kiukweli mimi na wewe mtazamaji bwana, hiyo movie hatuijui. Hebu tujaribu kumsikiliza Mr. Robson tuone anavyotuhadithia hii movie inakuwaje na story nzima.
Yep. Bwana, kama nilivyokuambia, jina la movie inaitwa Sisu. Ni movie moja kali sana.
Sisu.
Kwa wale ambao wanapenda sana action, basi humu ndani kuna mkono, alafu yani mwenye utaikubali. Na kitu ambacho nimejifunza kwenye hii movie bwana, nakwambia kwamba ukiwa na kitu, yani ukiwa na kitu chako yani, sasa kipambanie hadi ukifikishe sehemu fulani hivi. Yani haijalishi uko ndani, uko njiani unakutana na vikwazo vya aina gani, lakini wewe pambana na hicho kitu chako mpaka ukifanikishe.
Ukiwa na kitu chako. Ndio.
Yani kipambanie, shikamana nacho yani mpaka ufike ile sehemu ambayo umekusudia kufika. Kwa hiyo ukikutana na vitu fulani nini, usikilize, yani haijalishi kitu gani ambacho utakutana nacho, wewe shika, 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 pambania.
Usisikilize maneno ya watu. Bwana.
Ndo movie ambayo tunaenda kuitazama sasa hivi. Bwana, bila kuchelewa, kaa kwa kutulia alafu sikiliza ile movie. Wewe ukilipenda nenda kalitafuta, siku hadithi mpaka mwisho, kwa sababu nitakumalizia utamu. Mimi nakupa mwanzo tu, alafu wewe mwenyewe nenda kaitafute popote pale nini, alafu nenda kaicheki ngoma hii hapa, nenda kaicheki dude hili.
Okay.
Bwana, movie iko hivi. Kunako mwaka baada ya Finland kushindwa vita yake mwaka 1944 huko zamani enzi hizo, Umoja wa Soviet ukakubaliana kumaliza mzozo kama wanajeshi wa Kijerumani wataondoka Finland.
Bwana. Okay.
Sasa komando mmoja mstaafu ambaye aliacha kuishi, aliamua kuishi maisha yake fulani hivi, kuachana na vita kabisa, alafu aanze maisha yake upya, afanye kazi zake, awe na yani akaanzisha maisha yake, yani na familia nini, si unajua tena.
Yeah.
Alistaafu, mwanajeshi mmoja mstaafu, ng'ang'ania chimbe ili
Ukistaafu. Kwa hiyo unamaanisha kwamba alijihusisha na masuala ya uchimbaji madini.
alitoka kwenye vita, akaamua kuacha vita, akaamua kujiingiza kwenye uchimbaji wa madini, jamaa anasaka.
Okay. Okay.
Sasa wakati vita inaendelea, jamaa alikuwa zake anachimba madini kama kawaida. Sasa kwa bahati nzuri mwamba akapata mzigo, yani dhahabu maba, yani shimo la dhahabu mzee, yani zimetawala humo ndani, ukiangalia kitu kinang'aa.
Yeah, bwana.
Akasema yani ikawa kama yani kuna kitu unakutana nacho bwana, na mbona siamini macho yangu au vipi yani.
Dhahabu. Dhahabu ni nyingi sana.
Dhahabu ni nyingi sana. Jamaa akachukua zinazomtosha pale, akaweka mzigoni, kafunga. Alikuwa na farasi wake, lakini pia alikuwa na mbwa wake.
Ndio. Mbali.
Akaweka mzigo ule kwa farasi, kaanza safari bwana. Jamaa katembea, wakati yuko njiani sasa akakutana na wanajeshi ambao walikuwa wametoka vitani huko, na kwa sababu kipindi hicho bado vita ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo wanajeshi wengine walikuwa vitani nini hivyo. Baada ya kukutana na wale wanajeshi wakamchola, wanamwangalia mwambo, wanamwangalia. Sasa mjeda mmoja hivi, mwanajeshi mmoja akamwangalia yule mshikaji mpaka anapoelekea hivi. Akataka akachukua bunduki kama anataka kumshuti. Ile anataka kumshuti, kiongozi wake akamzuia. Akamwambia muache. Unajua kwa nini alimzuia? Kwa sababu mbele walikuwa wametega mabomu, yani huko walikotoka huko. Kila sehemu walikuwa wanaenda wanafanya mawindo wao, wanaua, alafu wakishamaliza wanatega mabomu nini hivyo. Kwa hiyo wale wanajeshi walikuwa kama 30 hivi. Walikuwa wakamwambia bwana, wewe muache huyu afiki popote, yani huyu anaenda kufa.
Na kwa sababu kuna mabomu.
Kwa sababu sisi tumetega huyu, huyu afiki popote, wewe muache tu, ataenda kufa na mabomu.
Kwa anaweza akakanyaga. I say.
Mwamba akatembea bwana na farasi wake. Na wale nao wakaendelea na safari zao.
Sasa mbele tena hivi anakutana na maiti kibao, yani watu wamenyongwa nini, wajeda wamenyongwa si nini. Wale sasa waliopita wa kwanza ndio waliofanya hayo mauaji.
Mm.
Sasa mbele kidogo anakutana na jeshi lingine, kundi lingine ambalo ile kikosi cha kwanza kile ambacho alikutana nacho, hicho kikosi cha pili hicho wakakutana nacho bwana.
Mm.
Sasa kile kikosi cha pili chenyewe kikamzuia mshikaji. Kikamzuia pale, kikamsimamisha, wakaanza kumkagua kagua, wanamcheka nini, kagua kagua ameba nini, wakamwangalia mshikaji katulia tu, yani acheki, jamaa yuko serious, acheki wala nini, katulia pale.
Mm.
Sasa mshikaji mmoja, yani mjida mmoja kagua kagua, akakutana na fuko la dhahabu.
Fuko la dhahabu.
Akasema, he, oh, jamaa namna gani? Ikabidi wawatonye wenzie bwana. Watu wakashuka, wakashuka.
Aliliona yani.
Kwanza kumletea mikwala pale nini, mbwembwe kibao nini. Wakaanza kumtishia mbwa wake kama wanampiga piga risasi, mbwa anabweka. Jamaa hasira zikamshika. Kuna mjeda mmoja hivi alikuwa mbele pale, yani anatamba mbele yake. Jamaa alishuka, alafu akachukua bisu. Yaani wanangu hiyo action ya pale, yani ile bisu lilivyoingia ni ile ni kufumba na kufumbua, bisu lipo kichwani, yani limetoboa bichwa.
Bwana.
Ile papa. Tali. Mzee ulitembea mkono hapo.
Ah.
Ulitembea mkono hatari.
Kwa mwamba ukimcheki, maana sijamfahamu. Mwamba ana makamu ya umri mkubwa sana.
Mjeda yani mzee fulani hivi wajeda wa mzee, wazee fulani hivi ambao wana wajeshi.
Lakini ana nguvu na anajiweza sana.
Unajua mjeshi hazeeki.
Bwana.
Alikuwa na nguvu fulani. Kwa hiyo ukimuona unaweza kumchukulia poa. Aliwatembezea kichapo ndani kama dakika 2 tu hivi keshaondoa wote. Wanaofua walikuwa wengi, na walikuwa na silaha, yeye ni mkono tu na kisu. Tembezea humo ndani mkono wa maana. Akawaua wote mzee.
Bwana.
Baada ya kuwa amewamaliza, akachukua farasi wake akaendelea na safari.
Mm.
Sasa wale washikaji wale, jeshi la kwanza ile ambalo lilikutana na yule mshikaji, kwa limesikia milio ya risasi.
Mm.
Akasema, mbona risasi kama vile kuna vita au nini? Ikabidi wageuze waje kuangalia kuna nini. Ile wanarudi wakakutana na wenzao wamechinjwa, pigwa visu vya maana, wamefumuliwa, wamevunjwa vunjwa mikono yeye.
Bwana.
Jamaa mmoja, mjeda mmoja alikuwa bado anahema. Ile kumuulizia bwana shida nini, ulikoni, imetokea nini? Ndo anasema bwana kuna mtu mmoja, wakajua ni yule mshikaji waliokutana naye. Safari ndio ikaanzia hapo sasa kumsaka mshikaji. Baada ya kuwa amemtonya bwana yule jamaa ana mali. Kwa wadau wakawa wanamtafuta kwanza wachukue zile mali, alafu pili wamuue mshikaji, kwa sababu kaua wenzao kwa kisasi. Safari ndio inaanzia hapo sasa. Saka na kusaka jamaa kujificha nini yani. Bwana humo ndani kuna mkono, unajua mkono?
Mm.
Alafu ni movie fulani ambayo yani ukiangalia yale mapigo mle ndani, yani mpaka inasisimua yani. Bwana kaicheki movie inaitwa Sisu.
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 I say.
Ya mwaka 2023. Movie moja kali sana.
Hamna mapenzi humo ndani.
Humo ndani hamna cha mapenzi wala nini. Yani humo ni mkono. Yani hakuna story. Kwanza hakuna story. Sam mwenyewe ana story nyingi. Yani star kaja kuongea mwishoni kabisa. Mwishoni ukienda kuongea, yani ndo ana ameongea kata anauza mzigo anaweka hivi mezani. Anauza. Ndo anamwambia yule mtu anayepokea kwamba hivi anahitaji hiki na hiki. Yani jamaa haongei kwanza.
Jamaa yuko very serious.
Mwanzo mwisho yani ni mkono tu. Amepambana mzee, amepambania. Amepambania humo ndani, anapambania mali zake.
Bwana, hebu tufanyeni tutafute hiyo movie wanangu.
Hatari. Bwana katafute movie, mimi nakwambia katafute movie.
Da. Mm.
Itazame, alafu siku ukija niambie uionaje hiyo movie. Kali is noma.
Na kwenye hiyo movie kwa haraka haraka naweza nikajifunza nini hasa?
Yaani hiyo kama nilivyosema, yani kwenye hiyo movie unafundisha jamaa jinsi gani alivyokuwa anapambania. Alipambania kile alichokuwa amekibeba dhahabu, kwa sababu ndoto zake zilikuwa kuanzisha maisha yake. Kwa aliamini kwenye hicho ndio kinaweza kikampa mchongo akatoboa. Kwa alivyopata huko ndani akakutana na hivyo vikwazo, majeshi nini wanamzuia wana nini, lakini bado alipambana kuhakikisha kwamba mzigo unafika mahali pake, kwa sababu kile ni cha kwake.
Mm. Kile cha kwake.
Yeah. Kwa hiyo humo ndani bwana unaambiwa pambania kitu chako.
Pambania kile cha.
Pambana nacho, anishikilia.
Sasa mimi ningependa kuichukulia ile dhahabu ni kama karama ambayo Mungu amekupa.
Yap.
Wewe kama ni fundi cherehani, pambania nilio kazi yako.
Pambania. Yap.
Wewe kama ni mwimbaji, pambania ndoto yako. Yaani usikubali kwa kitu chochote ambacho kinajaribu kukatisha tamaa. Unajua siku zote wanasema kwamba nguvu ya kipaji chako ipo ndani. Yaani wewe ndo unajua uhalisia wa ukubwa wa kitu ambacho upo nacho ndani. Huyu mtu yote pembeni anaweza akaongea, lakini hajui wewe ule ukubwa wa kile kitu ambacho kipo ndani unavokiona. Yaani mtu wa pembeni hawezi akaona uhalisia wa jambo ambalo la kwako hilo unavolichukulia. Kwa hiyo dhahabu naweza ikafananisha na kipaji, naweza nikafananisha na kitu chochote ambacho kimenizunguka ambacho ni mali yangu mimi. Wow, ni nzuri kumbe.
Pambania. Ya, ni nzuri, kaiangalie utajifunza vingi sana.
Sisu.
Jamaa alikutana na vikwazo vya kila aina humo ndani. Yaani kwa mtu wa kawaida hivi ukiangalia unaweza nisingeweza.
Watu
Lakini jamaa alipambana, piga moyo konde mpaka akafanikisha. Kwa hiyo nenda kaicheki.
Yeah.
Sikutaka kumalizia mpaka mwisho ili nikupe motisha kwenda kuitafuta, alafu nenda kaiangalie bwana. Hii inaitwa In the Movie.
Yes.
Tunakunogeshia kidogo alafu mwenyewe unaenda kutafuta huko bwana. Kwa hiyo itafute ngoma inaitwa Sisu ya mwaka 2023.
Yeah. Sisu.
Movie moja kali, mkono wa kwenda, maneno kidogo sana yani. Wale ambao wapendi maneno kwenye movie ndio hiyo.
Kidogo sana tusinogeshe. Bwana, mimi nikitoka hapa lazima nikatazame mwanangu.
Nenda kaitafute, nenda kaitafute.
Yaani nikitoka hapa mwanangu lazima nikaitazame hiyo movie ili nijue kwamba kuna kitu gani ambacho labda Mr. Robson hajaniambia tena.
Yeah,
Maana Robson hawezi akamaliza yote bwana.
na kama hujui pa kuipatia, weka namba yako hapo kwenye comment nini, sisi tutakutafuta alafu tutakwambia movie unaipataje.
Yes. Okay, kwa hiyo
Bwana mimi nilikuwa nimemletea hilo. Bwana mimi nilikuwa nimekuletea hicho tu mtazamaji. Tukutane tena siku nyingine katika movie nyingine. Unajua movie gani? Basi kaa kwa kutulia, hakikisha tu kwamba una subscribe.
Kitu cha msingi sana hicho.
Alafu na like ili kuendelea kufuatilia movie mikali ambayo inakujia ili kupata movie gani. Kama unashindwa kupata movie katika wiki ya kutazama, basi unaingia kwenye account hii una subscribe ili kupata
Mambo yanakuwa fresh kabisa.
Kwa mimi ni Kingson, nilikuwa na
Yeah, Mr. Prince Coin.
bwana, hii ni In the Movie.
Yep.
Bye bye.
Bye bye.
In the Movie.